And verses 16. Genesis 28 and verses 16. Haya ndiyo mambo ningelipenda tuyaombe mwaka huu mpya, maana mwaka ulioisha umeisha na mambo yake na haitakumbukwa tena. Bwana asifiwe sana. Yale mazito, yale mangumu, yale magonjwa na zile shida zenye ulipitia last year, hizo ni bye bye. Sasa tunaingia kwenye mwaka mpya na mambo mengine mapya. Ni mwaka mpya na ahadi mpya. Ni mwaka mpya na maombi mapya. Yale maombi uliomba jana, hiyo imesahaulika. Hebu sasa leo tuwe na ombi njema na ombi mpya kwenye mwaka huu. Kwenye kitabu cha Mwanzo, Genesis 28 and verses 16. Nataka kusoma mistari kadhaa hapo chini. Nataka hadithi hii ya huyu kijana imeandikwa kwenye Biblia hii ikatuongoze mwaka tunamoingia, na iwe ni ombi kwako na iwe ni ombi kwangu vile vile. Bwana asifiwe. Basi Genesis 28 and verse 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahala hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa sana, mahali hapo panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama guzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la pahala pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama guzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana asifiwe sana. Hadithi hii tunaijua, tumeisoma mara nyingi, tunaielewa, lakini leo nimetamani iwe ni neno la kutuongoza mwaka huu ambao tumeuingia. Bwana asifiwe sana. Yakobo alipochukua baraka za ndugu yake Esau, ilimubidi basi aondoke kwao aende safari mahala mama yake alikuwa amemwagiza aende kule kwa mjomba wake Laban. Na alipokuwa njiani, Biblia inasema basi giza ikaingia, na giza ilipoingia akiwa njiani, basi akachukua jiwe moja akaliweka likawa kama pilo kwa kichwa yake, na akalala usingizi mzito. Lakini katika kule kulala aliona maono ya watu wakishuka kutoka juu mbinguni mpaka chini. Na alipokuwa mahala pale akayaona yale maono, lakini haikuwa maono, ilikuwa ni kweli. Akauliza, mahala hapa nimelala panatisha kama nini? Bila shaka huu ndio mlango wa kuingia mbinguni, na hii ndiyo njia ya mbinguni. Leo ninamshukuru Bwana, maana niko katika nyumba yake, mahala ambapo ni lango la kuingia mbinguni. Wale wote ambao wameingia ndani ya nyumba ya Bwana hufunzwa njia ya kwenda mbinguni. Kule nje wanapopiga makelele kuna kitu, ni makelele tupu, lakini makelele yetu yana faida, maana tunamshangilia Mungu. Hatushangilii mambo ya dunia hii. Wengine wanashangilia wasichokijua, bali sisi tunashangilia chenye tunajua Bwana ametutendea. Ukweli wa mambo ni zile shida Yakobo alikuwa, huyu kijana alikuwa nazo kwao, zilikuwa shida nyingi. Hakuwa anataka kumdanganya baba yake, lakini alilazimishwa afanye hivyo. Hiyo ni shida ya kwanza. Shida ya pili ni kuacha baba wake mkongwe akifa na atoroke. Jambo la tatu ni uhusiano wake na ndugu wake ulikuwa umekatika. Sasa alikimbia moyoni mwake akiwa na uzito, lakini ninamshukuru Mungu, mahali alipofika na akalala, kumbe ilikuwa ni njia ya kwenda mbinguni. Alianza kuona maono mazuri. Ninaomba mwaka huu tusione maono ya mambo mabaya, lakini tuone maono ya mambo mazuri ambayo Bwana ametuandalia. Na wakati alipokuwa pale, alisikia Bwana akinena na yeye.
Na alipoona haya mambo yote na akasikia Bwana akinena naye, basi huyu kijana aliweka nadhiri mbele za huyu Mungu, akamwambia haya mambo, na haya mambo ndiyo yatakuwa ombi letu usiku wa leo. Alimwambia Bwana, ukiniongoza. Ambia jirani yako, Bwana akituongoza mwaka huu mpya. Ni ombi langu na ni ombi lako, Bwana akuongoze, tusijiongoze. Washa Bwana akatuongoze, akakanyangishe hatua zetu katika kuenda na kuingia. Bwana awe ndiyo kiongozi wetu katika masomo. Wale wanafunzi muko hapa, Bwana akawaongoze mahala penu pa kazi, Bwana akawaongoze. Mwaka uliopita tulijiongoza, lakini mwaka huu mpya hakuna kujiongoza tena. Tunatamani Bwana akatangulie, tunatamani Bwana akatuonyeshe njia, tunatamani neno la Mungu tena likawe kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Akamwambia Bwana, ukiniongoza niende njia hii ambayo sijui kwa akina mjomba. Na sasa sisi tumepata mwaka ambao hatujui umebeba kitu gani, lakini kwa imani kupitia maombi tunaweza tukabadilisha mwaka huu. Amen. Si tunaweza kunenena na mwaka, tunaweza kunenea mambo kama Biblia inasema Mungu alinena na samaki wakati Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki, akaambia samaki, sikiza Jona, ninataka sasa umchukue umtapike pale kando ya bahari, lakini si huku baharini. Samaki akasumbuka akasumbuka, akamsafirisha. Mwaka huu hebu Bwana akatusafirishe, hebu Bwana akatusafirishe. Mwaka uliopita tulijiongoza, lakini mwaka tunamoingia, hebu Bwana akatusafirishe. Hebu mkono wa Bwana ukatushikilie, hebu Bwana akawe ndiye kiongozi wetu. Akamwambia Bwana, ukiniongoza niende mahala ninaenda kwenye njia ambayo sijui na sijawahi kuiendea tena, lakini ninaenda kwa imani. Huu mwaka ni imani tu itakayotufanya tuyapate mambo ambayo tunatamani kuyamiliki. Bwana asifiwe sana. Kasema Bwana ukiniongoza, hiyo ndiyo maneno ninatamani. Kamwambia Bwana ukiniongoza na kuwa pamoja nami. Haleluya. Hiyo ni verse 19. Sio verse 20. Yakobo akaweka nadhiri. Kumbe alianza na nadhiri, akaweka nadhiri, akaweka nadhiri. Leo siambii watu waweke nadhiri, lakini nataka tuweke ombi badala ya nadhiri. Saa zingine tumeweka nadhiri na zimetugeuka, lakini leo tusiweke nadhiri. Mwaka uliopita tukiwa kwa ushirika mahala, mwanzo wa mwaka huu ambao umeisha, tuliweka nadhiri tukiwa kwa nyumba fulani. Mimi nikawaambia siweki nadhiri ng'o, ninajua vile nadhiri imenipeleka na yale mambo ambao imefanya hiyo nadhiri inisukume hata saa hii. Yale mambo nilikuwa ninataka kuyafanya mwaka uliopita si kufanya kwa ajili ya nadhiri, na ninang'ang'ana nione ile ya nadhiri nimeiondoa. Bwana asifiwe. Akaweka nadhiri kwa Bwana, kamwambia sikiza Bwana, hiyo ndio nataka kusoma sana, hiyo nadhiri. Verse 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa Bwana akiwa pamoja nami na akinilinda. Bwana akiwa pamoja nami na akinilinda. Hiyo ndio nadhiri yake ya kwanza. Anamwambia Bwana, uwe pamoja nami na unilinde. Ni wangapi hapa hatutaki ulinzi wa Bwana? Ni wangapi hapa hatutaki Bwana tuongoze? Anamwambia Bwana, anamwambia Bwana katika hii nadhiri, Mungu akiwa pamoja nami na akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo. Akinipa chakula na nguo. Hizo ndizo vitu tunahitaji, nguo na chakula. Amen. Mwaka huu uliopita hakukunyesha vizuri, si ni kweli? Na kwa sababu hiyo dalili zinatuonyesha kuna sehemu tutaanza kupata msaada wa serikali wa chakula. Lakini Yakobo alijua mtu bila chakula hajakamilika. Alitamani Bwana ampe chakula. Bwana asifiwe sana. Hata sisi leo Tunafaa kumwomba Bwana chakula, atupatie chakula kwenye mwaka huu. Anasema sisi ni wa maana kuliko ndege wa angani. Hawalimi, hawakusanyi, haweki kwenye ghala, hawana ghala na hawana shamba, bali wanakula, wanashiba na wanasasa, na asubuhi wanaanza kumwimbia Bwana. Ni kwa sababu Bwana amewalinda ndege wa angani. Nasi Bwana akitulinda, akitupatia chakula. Jambo la pili, mavazi. Amen. Nami niko na vazi mpya, ninasikia kumshukuru Bwana maana amenipatia nami vazi mpya. Na sisi Bwana tupatie mavazi mapya mwaka tunaoingia, tuwe na mavazi mpya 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 mpya, yale ya zamani, yale ambao yalijulikana. Hiyo sweta ni kama ya mama fulani, na hiyo skirt si inafanana na sasa hakuna mambo ya kufanana, ni vitu mpya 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 mpya, maana mwaka ni mpya. Bwana asifiwe. Ama hujui kuna watu wanajua nguo zako. Hiyo kitambaa imefungwa kichwani ni kama ya mama fulani, na hiyo chati inafanana na ya mchungaji. Sasa hiyo mambo ya kufanana tutaki. Bwana atupatie vitu original, vitu nzuri, vitu vyetu. Na anaendelea kusema hapa, ukinipatia nguo nivae. Alafu hatamani kukaa kwa kina mjomba. Anasema na nikirudi nyumbani nikiwa salama, nikiwa na amani. Na anasema nami 21, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Kwa hivyo kuna mambo ameweka nadhiri, kuna mambo ameomba. Jambo la kwanza, alindwe, aongozwe. Ile ingine apate chakula na apate mavazi. Alafu jambo la mwisho mwisho, na nikirudi sasa, aombi kukaa kwa wenyewe. Unajua kuna watu wanapenda kukaa kwa wenyewe. Ninapenda Mungu, maana hii mwaka imeisha, tulifundishwa juu ya kifuli na funguo. Yaani unafunga nyumba ya wenyewe na kifuli yako. Na tukaambiwa jinsi ya kuambia kifuli, hii mwaka haufungi nyumba ya wenyewe, tutahama, tuende tukafunge kwetu. Kifuli ni yako, nyumba ni ya wenyewe. Hiyo si mzuri. Si tulifundishwa hivyo? Basi hata mwaka huu ambao tumeingia, tamani sasa mambo mazuri, urudi mahala ambapo ni pazuri na wewe. Anasema nikirudi nyumbani kwa baba yangu nikiwa salama. Haya ndiyo mambo anaomba. Nikirudi nyumbani nikiwa salama, nikirudi kwa nyumbani mwa baba yangu nikiwa salama. Tutakuwa tukiondoka na tunaenda safari, lakini tukirudi mahala hapa tukiwa salama. Kuna mambo anaongea na bado ni nadhiri kwa ajili ya kurudi nyumbani kwa baba yake akiwa salama. Anasema hivi, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Haya mambo ukinitendea wewe, hakika utakuwa Mungu wangu. Unajua kuna watu hawamtambui Mungu wao, hawajui ni nini Bwana amewatendea, lakini anasema haya mambo ukinitendea wewe, Bwana utakuwa Mungu wangu. Na ni kweli, baadaye huyu kijana aliitwa Mungu wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Si ni afadhali mwaka huu aitwe Mungu wako, aitwe Mungu wangu, aitwe Mungu wako, aitwe Mungu wako, na akuinue vile zaidi ya vile ulivyokuwa mwaka jana. Bwana asifiwe sana. Na chausi hiyo kiti hiyo yako mwaka huu, mkiwa na mama mnakaa hapo vizuri, mnapendeza. Mama akishindwa kufungua Biblia unamfungulia haraka, unamwambia ni hapa, alafu tunaendelea. Maana ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa mambo mema. Tukirudi nyumbani mwa baba zetu na amani, wewe Mungu utakuwa Mungu wetu. Na hajamalizia hapo, anaendelea kusema hivi, the next verse. The next verse is it 20? 22. Na jiwe hili nimelisimamisha kama nguzo, litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakaonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Sehemu ya kumi. Haya mambo yote alipoyanena hakusahau ya kwamba mahali ambapo anaongea hivyo ilikuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Hakusahau ya kwamba mahali amelala, hakutamani pawe jangwani tena. Alipaita Betheli, alisema haitakuwa Luzu, itakuwa Betheli, maanake nyumbani mwake Bwana. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema baadaye akatoa mafuta, akasimamisha jiwe na akamimina mafuta. Bwana asifiwe sana. I have a question to ask. Wacheni niwaulize swali wapendwa. Haya mafuta kijana alitoa wapi? Na alikuwa tu kijana. Mimi nikiangalia alikuwa na fimbo mkononi na kamfuko tu, lakini ndani ile kimfuko kulikuwa na mafuta, na haya mafuta ndiyo aliweza kusimamisha jiwe na akaimimina juu ya lile jiwe mafuta. Usiku wa leo tunaweza tukasimamisha ombi mbele za Mungu pasipo kuweka nadhiri, lakini kwa imani tumwambie Bwana. Unajua ninafundisha jambo nzuri. Wewe ukitaka kuweka nadhiri ni sawa, lakini mimi usiniunganishe na nadhiri yako, wewe uweke yako peke yako. Unajua nilikuta watu wanaweka nadhiri, nikaambiwa hata wewe nataka tuwekee nadhiri mwaka huu kwa Mungu, nikamwambia no. No. Dada yetu mwingine akanifuata akasema mimi na Bishop hatuweki nadhiri, wao waweke yao. Na ni kweli waliweka na wakatimiza vile walivyokuwa nasema. Lakini ninataka kusema hivi, tunaweza simamisha ombi pasipo nadhiri. Tunaweza tukaweka nadhiri mbele za huyu Mungu, maana tunahitaji Bwana atutendee. Jamaa alipokuwa ameenda, Bwana akamuongoza, Bwana akawa pamoja naye. Lakini huku jangwani kuna jambo lilikuwa linamngojea, hakujua ni chenye alichokitamka, hakuelewa alikuwa amesema nini mbele za huyu Mungu, lakini akaenda, na alipofika na alipomimina yale mafuta na alipofika mahala hapa, chenye cha kuthibitisha Bwana alikuwa pamoja naye. Alipofika kwa mjomba wake akalakiwa vizuri. Jambo la kwanza. Jambo la pili, akapata bibi wangapi? Dabu dabu. Bwana asifiwe. Dabu dabu. Alibarikiwa maradufu. Tunaweza achana na hii. Thank you. Asante. Reverend, unaweza pumzika, tuachane naye. Alibarikiwa maradufu. Na alipobarikiwa, alipokuwa anaenda huko, alikuwa na fimbo na chupa ya mafuta. Na wewe si lazima uende ukitafuta anointing oil, utatoa wapi? Na iko na mchungaji peke yake. Lakini upako Bwana ambaye amekupaka unakaa ndani yako. Ambia your neighbor, mimi nimepakwa. Mwambie your neighbor, mimi niko na mafuta ya Bwana ndani yangu na sihitaji mafuta mengine. Hata nami sihitaji mafuta, ninataka ule upako ambao Bwana amenipaka. Amen. Yakobo akiwa na upako na akiwa na baraka za mzazi wake na akiwa na baraka za mama aliyemwambia vile kunaendelea, akaondoka akaenda na huo upako, na kupitia huo upako na kupitia kumwamini Mungu, Bwana naye akatenda mambo mazuri. Kapata binti wawili wa Laban mjomba wake. Ujue sasa Bwana ameanza kufanya kazi naye. Na jambo la pili ambao lilifanyika la maana, akapata watoto. Na jambo la pili si kupata tu watoto, akabarikiwa na bibi wawili, na akiwa njiani akapata mali mingi. Na baadaye jambo la tatu na nzuri, jina lake likabadilishwa. Jina lake likabadilishwa. Usiku wa leo tamani jina lako libadilishwe. Tamani ubadilishwe. Unajua kule kwetu ukiwa na kakitu hauitwi fulani, unaitwa mzee, mzai, mdosi. Si utamani kuitwa mama boss. Ama buda boss. Unaitwa buda boss. Buda boss ama mama boss. Kumbe mnajua tamani kuitwa madam boss, si ndio? Tamani kuitwa majina mazuri. Bwana anaweza kukubadilishia jina. Badala ya kuitwa Yakobo akaitwa Israeli. Yaani yeye ndiye mwanzo wa watoto wengi. Yeye ndiye mwanzo wa generation. Hatutabarikiwa tuna mali, tutabarikiwa tuna fedha, lakini tunabarikiwa na vitu ambavyo hata hazionekani, lakini ni vitu ambavyo watu wanaweza kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Tutakapomaliza nyumba hii, itaitwa nyumba ya Bwana na itaitwa kwa jina letu.
Lakini haitajiitwa kwa jina langu ama lako, lakini mahala hapa Bwana ataheshimiwa. Wengi watamjua Bwana kupitia mahala hapa. So na wewe mtu wa Mungu, na wewe ndugu yangu na dada yetu, ni vizuri tumwamini Bwana mwaka huu, lakini tuwe na haya maombi ya kuomba. Bwana akulinde, Bwana akuongoze. Mwambie jirani yako, Bwana akuongoze, Bwana akulinde. Mwambie akupatie nguo na akupatie chakula. Tukisikia imetangazwa pale hatutaenda, maana Bwana atakuwa tayari ametupatia, si ni kweli? Bwana atakuwa ametufunika uchi wetu. Bwana atakuwa ametufunika aibu yetu. Haya ndiyo maombi huyu kijana aliomba. Na jambo lingine nzuri, alimwambia, wewe ukifanya haya mambo ndipo utakuwa Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Si vizuri, si vizuri ukisikia wengine wakisema Mungu wangu amenitendea, na wako amekutendea. Ni vizuri kumuita Bwana na umuite Mungu wako na umwambie nitendee, ili wengine wakishuhudia sifa na utukufu wa Mungu, uwe na jambo la kumwambia Mungu. Kijana akabadilishwa jina na akarudi kwao na amani. Lakini alipofanya haya mambo, sema kusahau, sema kusahau. Kijana alipofika kule kwa Laban na akapata watoto, akapata wake na akapata kila kitu, akarudi kwao na amani. Kuna neno ambalo hunistua kwa huyu kijana. Mungu anamkumbusha, anamwambia ninataka Yusufu urudi mpaka kule Betheli, mahali uliniwekea zile nadhiri, ukanijengea nyumba yangu na ukafanya yale mambo ulipoyapa mbele zangu. Na ndio hapo ndio natafuta, nikipata linasoma. Alikaa na akasahau, lakini Bwana akamkumbusha na akawaambia watu wa nyumba yake ni lazima waondoke ili wafike mahala Bwana alipomtokea na akae katika ile nchi ambao Bwana aliweka ahadi kwake Bwana. Katika ukurasa ambao uko na hapo mbele Bwana, hebu tusome 35, Mwanzo 35 verse 1. Wakati Yakobo amebarikiwa na wake na watoto na amekula chakula na amevaa mavazi na jiwe limebaki Betheli jangwani, akasahau. Ambia mtu usisahau mwaka huu, usisahau na ile ombi utaomba. Ni vizuri kulikumbuka. Basi 35 inasema hivi, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka pande, hii ni upande, uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Huyu ni Bwana anamwambia ondoka, ondoka uende. Saa zingine mambo tunayopitia, saa zingine mambo tunayoyanena na ulimi wetu, inalazimika mtu akuje atukumbushe, maana tumesahau. Bwana akanena na Yakobo akamwambia, sasa ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuondoka mahali mimi Mungu nilikutokea na ukaniambia utanijengea madhabahu. Na basi mstari wa pili nasema, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mkajisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Akaambia watu wa nyumba yake, na sasa amkeni, mkabadilishe mavazi yenu na mkaziondoe miungu ambazo ziko kati yenu. Wale watu kumbuka, wote hawakuwa wa nchi ya Kanani, wengine walikuwa wametoka huko kwa kina Laban na walikuja na vitu vyao. Bibi yake yule mdogo alibeba vinyago vya baba yake, na ndiposa anawaambia iondoeni miungu, iondoeni miungu mingine, iondoeni mambo ambao yamebadilishwa na Mungu.
Unajua, hata kama tunaenda mbinguni, kuna watu wengine wakiomba Mungu wanaona kama amekawia, wanapinduka, wanaanza kuinamia vitu ambazo si Mungu. Bwana asifiwe. Katika mwaka huu tuiondoeni, tuondoeni yale mambo yanaweza kutufanya tusimwangalie Bwana, tuangalie vitu ambazo sio Mungu. Na basi wakaambiwa wabadili manguo zao. Si ni kumaanisha walikuwa wanavaa vibaya. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, hawa watu hawakuwa na manguo na nguo za kumpendeza Bwana. Na ndiposa wanaambiwa wabadili nguo zao. Wabadili nguo zao, maana nguo kama hizo hasiendagi nyumbani mwake Bwana. Amen. Pole, sihubiri juu ya nguo. Lakini wanaambiwa wabadili mavazi yao, maana wanaenda Betheli kwa Mungu aliyenitokea siku ya shida yangu.
Hallelujah.
Siku ya shida yangu.
Amen.
Tunaye Mungu ambaye tutamuita, na tulimuita mwaka uliopita tulipokuwa na shida. Mwaka huo tutakuwa na shida, na ndiposa ninawakumbusha tu, ni vizuri kumkumbuka Mungu mwaka huu aliyekutokea mwaka uliopita, wakati tulipokuwa tunakimbizwa na mambo, lakini Bwana akatufikisha mahala tumefika.
Amen.
Akaamuka akaondoka mpaka mwaloni, wakaficha miungu hapo. Si Biblia yako inasema hivyo? Walificha vitu chini ya mwaloni, na baada ya kuficha zile vitu wakaondoka moja kwa moja wakaenda. Sijui kama umepata hapo, lakini nataka nisome hapo mahali zile vitu walibadili waliziweka. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mkajisafishe, mkabidhi nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitafanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa, hiyo ndio ninapenda, verse 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akasificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakasikia, wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika mji iliyowazunguka, wala hawakufuata wana wa Yakobo. Hawakufuata wana wa Yakobo. Walipovua zile vitu, vile vinyago, pete zilizokuwa wapi? Hamukunifuata. Ni nini wanaambiwa walitoa na wakampatia Yakobo? Nao wakampa Yakobo miungu migeni, hiyo ni ya kwanza, iliyokuwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa masikioni.
Masikioni.
Kikuta mtu ako na pete kwa masikio, sisemi wadada, hiyo ni ya urembo, wadugu. Nakuta mtu ako na pete na hajui meaning yake, hawajui ni ya kuabudu miungu fulani, lakini ni vizuri kujitunza wapendwa. Bwana asifiwe. Urembo wengine sio wa ndugu. Sisi tumeumbwa na tuna sura na mfano wa Mungu. Wadada ndio wanajirebesha, ndio sababu wanaitangwa beautiful, na sisi tunaitwa handsome. Amen. Mtu handsome hahitaji kuweka vitu huku na kwa mapua. Mtu handsome hafai kujiongeza vitu zingine, maana umeumbwa ukiwa mrembo naye Bwana. Lakini wadada mjirembeshe kabisa, lakini msisahau Mungu. Msijirembeshe sana, msahau kuweka wakati wa kumwabudu Mungu. So wakaiondoa hizo vitu zote na wakampatia Yakobo, naye akazichukua akasificha chini ya mwaloni huko Shekemu. Wakaenda ndani ya nyumba ya Mungu, watu ambao hawana miungu, watu ambao hawana pete masikioni mwao, watu ambao wamebadilisha mavazi yao, watu walio safi, watu ambao wanamuogopa Mungu, na wale ambao wamewazunguka, waliokuwa wamezunguka hawa watu wakapatwa na hofu, wakaogopa Mungu wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Ambia your neighbor, mwaka huu watu wataogopa Mungu wangu. Amen. Nimalizapo, nataka kumaliza, ndio basi nipishe jambo lingine. Tuelekee katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 12. Nataka kusoma mistari ya miwili ya pale mwisho mwisho, na hili ndio jambo ambalo ningelipenda kuwatia wapendwa.
Na Biblia inasema watu wa dunia hii wana hekima nyingi kuliko sisi, wanafanya mambo mengi, lakini sisi wa nyumba ya imani, basi mambo yale wanaoyafanya na sisi inatupita. Umefika hapo mstari wa 49. Mathayo, kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 49. Nasoma hiyo mistari miwili, baadaye namalizia hapo. Ni wakati Yesu alipokuwa pale msalabani, na kabla hajawekwa msalabani, kuna wakati wa mama walienda pale wakimlilia na wakisononeka, ni kwa sababu Yesu anaenda kuteswa. Lakini hapa kuna jambo Yesu aliwaambia, akawanyoshea mikono wanafunzi wake. Huyo ni Yesu, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. 50. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Anasema Yesu akanyosha mkono akaambia wanafunzi wake, ndugu zangu, mama yangu na umbu zangu na whatever. Anasema tazama mama yangu na ndugu zangu. Hivyo ndivyo wanafunzi walionyeshwa na Kristo. Lakini verse 50 anasema kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu. Hiyo ni sister, brother na mama yangu. Sister, brother na mama yangu. Ulize your neighbor, nataka mwaka huu niwe your sister in Christ, your brother in Christ. Muulize, unataka mwaka huu niwe your sister in Christ, your brother in Christ?
I want to be your brother.
Basi yafanye mapenzi ya Mungu. Mwambie ayafanye mapenzi ya Mungu. Wale wote wanaoyafanya mapenzi ya Mungu, wale ndio ndugu zangu na dada zangu wanaoyafanya mapenzi ya Mungu. Bali wale hawayafanyi mapenzi ya Mungu wanagaa kati ya yetu tunayafanya mapenzi ya Mungu na wale ambao hawafanyi nini? Hawafanyi mapenzi ya Mungu. So ni wewe uchague. Today ni wewe uchague. Utayafanya mapenzi ya Bwana. Ndio ahadi ambazo tumesoma pale za Yakobo sikufuate. Ni lazima tuyafanye mapenzi ya Mungu. Na kama hauyafanyi mapenzi ya Mungu, wewe sio brother, wewe sio sister, na wewe sio mama wa Yesu. Alisema ndugu zangu, dada zangu, mama yangu ni wale ambao wanafanya mapenzi yake Mungu. Amen. Ni wakati mzuri wakamwambia Bwana asikunyime haya mambo matatu: akulinde, kupatie chakula na nguo ya kuvaa. Si ni vizuri kumwambia Mungu hivyo? Si ni vizuri kusimama mbele za Bwana na tumwambie mwaka huu tupatie mavazi, tupatie chakula, tulinde Bwana. Katika mwaka huu tunahitaji ulinzi wako. Katika mwaka huu tutatoa chenye kinatuzuia, chenye kinatuzuia tusimuone Mungu. Ijapokuwa Yakobo alibarikiwa, ijapokuwa Yakobo jina lake lilibadilishwa, lakini wale ambao walikuwa pamoja na wao walikuwa na miungu, walikuwa na vitu, na ndiposa wakaambiwa wajisafishe hapo juu. Waliambiwa wajisafishe, wawe wasafi, baadaye watoe miungu yenye iko katikati yao, alafu yote wakampatia Yakobo akasificha. Usiku wa leo tuna wakati mwema wa kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana tusafishe. Mwambie Bwana atutakaze. Mwambie Bwana tunataka utulinde, utupatie nguo, tupatie chakula na utulinde, na zile ambazo zingine hatujatajwa hapa tunataka vile vile utupatie Mungu. Tusimame mbele za Bwana, tusimame mbele za Bwana. Bado mwaka ni mpya na si mwaka wa kulala, ni mwaka wa kuamuka na kumuomba Bwana na kumwambia Bwana haya mambo yasipunguke na yasiondoke kwangu. Habari za kumpenda yeye isiondoke kwangu. Habari ya chakula na mavazi isipungue kwangu vile vile, na habari ya kulindwa na yeye vile vile. Twatamani akatulinde mwaka huu. E Jehova Mungu, Jina lako tunalibariki. Asanti kwa neno lako ambalo Mfalme mwema umetupatia Bwana. Tunapoingia mwaka wa 2026, tunaomba ulinzi wako, tunaomba kulindwa na wewe, tunatamani ukatuongoze. Tumejiongoza mwaka uliopita, tumeenda kando na mapenzi yako mwakani uliopita, ila mwaka huu Bwana, ni ombi letu, ni ombi langu Jehova, wanao hawa ukawaongoze kwa njia zako, wanao hawa ukawaonyeshe yaliyo mapenzi yako, Mfalme mwema na Baba yangu. Na kama kuna kizuizi ndani yetu na kati yetu inaweza kutuzuia tusikuone, Bwana kiondoe, ili tukatakasike, tuwe wasafi, tukafaulu kuenenda kwa njia zako. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amen. Ningelipenda.